Na tawi la Nyanza la Baraza la Kitaifa la Makanisa humu nchini linatoa wito kwa Rais William Ruto kukabiliana na maafisa wafisadi serikalini na kuhakikisha usimamizi bora wa rasilimali za umma.
Makundi hayo ya kidini yanasema ufisadi ni kikwazo kikubwa kwa ukuaji wa uchumi na ustawi wa nchi na kumuhimiza Rais Ruto kuziba mianya ya ufisadi na kuhakikisha matumizi bora ya rasilimali za umma.
Pia makundi hayo yanaitaka serikali kuangazia upya sera yake ya utozaji ushuru, yakisema wananchi tayari wamelemewa kifedha na hawawezi kustahimili kulipa ushuru zaidi.
The government has the machinery to know who are corrupt. Government has agencies for investigation. We have EACC, headed by a bishop like me. We have the DCCI, the DCI. We have National Intelligence. We have so many, the best you can find in Africa. They are here in Kenya. Well trained. Don't even tell us that we are going to do it. We just want to see action. We just want to see rain is coming. There are some rains that just come. And then you say, how comes I did not see the sign of rains coming? Have you ever noticed that? I've never seen the sign of rain coming. That's the action we want to see. It has the machinery. If there are some judges who are corrupt, the government has the machinery. They know. They know where to hit. Unless some big fish are slaughtered in the altar of justice, however much they collect as revenues, it will still go to the same pockets of these people. You can't trust hyena with your sheep and say that hyena has changed, is a good man.
Hatuwezi kuwa na serikali ya kubahatisha. Ni lazima tuwe na serikali ya uhakika.